Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kwanza nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuhusiana na video yangu hii nitakayoenda kufundisha siku ya leo. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa sababu endapo utasubscribe kwenye chaneli yangu utakuwa nami katika tiba asilia, urembo pamoja na elimu maisha. Leo nimekuletea somo zuri kabisa kuhusiana na elimu maisha, jinsi utakavyoweza kuvuta wateja wa kudumu katika biashara yako na wakawa wanakuja mara kwa mara kila watakapokuwa wanahitaji huduma husika. Jinsi gani utakavyoweza kuvuta wateja wa kudumu? Kwanza kabisa unatakiwa uwe na maji ya bahari kama haya, lakini pia unatakiwa uwe na bakuli lako, lakini pia unatakiwa uwe na mzizi wa mti wa mvumbasi. Kama mnavyojua, mti wa mvumbasi husaidia katika tiba asilia kwa mambo mengi. Kwanza kabisa, mvuto wa mapenzi, biashara, kazi, maelewano ya ndoa, maelewano katika jamii na mambo mengine mengi kabisa. Hivyo mti huu wa mvumbasi ama mzizi huu wa mvumbasi utakusaidia wewe pia kuvuta biashara yako iwe na wateja wa kudumu, pia iwe na wateja wa kutosha. Kwa wale ambao biashara yako inasuasua upate wateja wa kutosha, basi fuatana nami katika video yangu uweze kutatua tatizo lako. Njia utakazofanya, utachukua maji yako ya bahari kama haya, utamimina katika bakuli lako ambalo halina kitu chochote kile. Baada ya kumimina katika bakuli lako, utachukua mzizi wako ama mti wa kivumbasi, utatumbukiza mle kwenye maji yako. Baada ya kutumbukiza mti wako, utanawa uso wako vizuri kabisa, utasafisha uso wako. Baada ya kusafisha uso wako katika haya maji, ukiwa umeweka kijiti cha mvumbasi ama mzizi, utakitoa kile kijiti. Hiki kijiti utakwenda kukiweka katika ndoo yako unayowekea hela katika biashara yako. Itakusaidia wewe kuepukana na tatizo la chuma ulete, kuibiwa hela kimazingara. Hivyo itakusaidia sana. Utakapokiweka kijiti chako katika drawer unayofanyia biashara yako, yale maji uliyopata katika ile bakuli utakwenda kunyunyiza katika sehemu ya biashara, sehemu zote za biashara. Utakwenda kunyunyiza hayo maji katika sehemu yako ya biashara. Baada ya kunyunyiza hayo maji uliyonawia uso, hii itakusaidia wewe kupata biashara, yani wateja watakuja katika biashara yako kama utitiri, watamiminika katika biashara yako. Biashara yako itakuwa na mvuto, biashara yako itakuwa nzuri, biashara yako itakwenda poa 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 kabisa. Kukumbushe kulike kama umependa video yangu, pia kukumbushe kusubscribe ili pamoja nami katika video zangu mbalimbali. Bye.